Vijana kankang, ngumi ni mbwegze. Haya, kwa majina ni Alex Juma, jeshi la baba ODM siku zote. Na tuna jambo moja hapa imekuwa na mambo mingi, hii mambo ya chama yetu ya ODM. Iko watu waliingia kwa hii chama juzi, hawaelewi maneno ya chama. Hii chama pale baba aliwacha chama tukiwa imara, na watu wanataka kubomoa chama. Kama wanachama NDC ama komiti likaa wakaonelea Oburu ndio ako na hiyo uwezo wa kuunganisha au wanachama. Mbona watu wengine wanatoka pahali wanakuja kupiga party leader? Unasikia mjumbe anaingia kwa podium Mombasa, baada ya recognize party leader Oburu anasema ati youth leader. Kama huwezi kuheshimu party leader, hata sisi hatutakuheshimu. Wewe umekuja hapa juzi, hujakaa kwa chama hata miaka 10 hujamaliza, unataka kupigana na waanzilishi wa chama. Kama chama iliamua ni Oburu, Oburu mbele. Na venye Joe alisema kama mbaya ni mbaya, ule atajaribu kuleta ujinga ODM, tutakanyagana, hatutabembeleza mtu. Hii chama baba kutengeneza mkuje muharibu. Chama lazima ikuwe imara. Na kwa watu wanasema ati tutoke kwa serikali, hatutoki, hatubanduki no. Baba alituacha tukiwa katika broad based government. Orengo umeshindwa kufanya kazi Siaya. Sasa unakuja hapa Nairobi unataka ukae kwa meza ati wewe ndio unaongelelea Wajaluo. You don't have the capacity or moral authority to dictate laws. Sisi tulikuwa tunakuwa control na tulikuwa tunamfuata baba yetu Raila Amolo Odinga because this was our hope. Raila was the beacon of hope we had. Tangu Raila akufe, sisi tunaonelea tu tunafuata William Samoei hadi 2032. Baada ya 2032 tutaongea. Na kuhusu maneno ya party leader, wengine wanataka hii party leader ya ODM. Hii party leader ni Oburu. Oburu akimaliza, mtu tunaona ako strong enough ni Joho na Simba Arati. Hao watu wawili ndio watakuwa flag bearer after Oburu. But for now Oburu ataserve hadi amalize. Na Nairobi County ningependa kushukuru gavana wetu Sakaja. Tunaona kazi inaendelea, vijana wanapata kazi permanent and pensionable. Vijana sasa hivi wanasikia mzuri, wanakuwa kwa nyumba zao. Na mwingine anaenda kupiga siasa Kiambu na alichaguliwa Embakasi East, alafu anasema anataka kuwa gavana. Sio ndio usimame gavana Kiambu. Hapa Nairobi tuko na gavana mwenye anajua shida zetu na anatusaidia. Sisi kama ulichaguliwa Embakasi East na unafanya kazi Kiambu, hiyo si hatujui. Na hii gavana hata hatujui story hiyo. Baba wakati alienda AU aliendorse Sakaja amalize term yake. Sasa wewe unataka kutuambia ati baba kuendorse Sakaja. Baba aliendorse Sakaja kati sisi wote tunaona kwa TV. Mbona mnakataa? Sasa ni Sakaja hadi 2030, 2032, juu 2027 tayari ashachukua. Labda ukuje utafute tuone kama tutakupatia, tukupime, tuweke kwa mizani, kama unatosha tukupatie, kama utoshi wewe utaenda tu nyumbani. Na hao sasa kwa MCA tunasema Abdalla Karenjo, kijana wetu huyo ndio tunapatia. Wakati hao watu walikuja walisema wazee waende nyumbani, kwani Kadosa kuna miaka ngapi? Huyu mtu si anaelekea hata 90, sijui kama ako 80 what, 86. Huyu anaenda nyumbani. Wazee wote tunasafisha, tunapeleka nyumbani, wamalize term yao walipewa, waende nyumbani, wache vijana waingia. Abdalla chukua usukani hapa. Mbunge ule atakuja, hatutaki watu wa kuletewa. Mtu analetwa na mtu huwezi kujisimamia nje, ukuje as an independent person, sio mtu anabebewa akili. Umekuwa nasikia wanasema you have suspend your brain. Unakuja kama suspend your brain ati ndio kuwe MP wa wapi? Hapa utakuja na track record yako pale ilikuwa, utuambie tunataka kutufanyia, utuambie manifesto yako, ndio tutaamua. Lakini kwa sasa tusaidie serikali ya William Ruto amalize term yake mbili, afanye kazi. 2032 tutaona hiyo ingine.
Lakini maneno ya Rigathi Gachagua mtu asilete hapa. Huyu mtu wa shares, ukifanya na mtu wa shares hata ukuwe nani, mtu ungesikia tu maneno yake ni Raila. Wewe ukuwe nani kuja na mtu wa shares, utaenda na yeye huko nyumbani venye alienda. Pia wewe yako itakuwa quarter term.
Two term.
Sasa sisi tuko two term, Choka iko loaded, William Samoei Ruto two term, Sakaja two term, Abdalla tano fresh.
Correct.
Sivyo, hiyo ndio line up yetu. Sasa Sifuna bado hatujui mwelekeo juu tunasikia anataka governor. Sasa hapo tumeacha pending, na ile mama yetu Muhindi pia anaenda nyumbani. Huyo anaenda nyumbani, tunatafuta women rep mgeni. Huyo mama pia aende na wazee. Asanteni sana. Asanteni sana kwa wanachungwa wote, kwa ile memory ya baba, tafadhali tunaomba wakaji wa Kasipul Kabondo msisahau Bold Were. Huyu kijana baba alimbeba mkono, baba akasema ametosha, tumpatie miaka 2 ajaribu, ikifika 2027 kama wezani, tafadhali tutambandua nje. Na Siaya pia tumeamua governor ni one term, Orengo anaenda nyumbani. Tuko na wanaume wengine wenye wanaweza wakuje wajaribu. Orengo kwa sasa siasa anacheza haieleweki, mara anakuwa endorsed na Wiper, mara Orengo ako kwa serikali, mara Orengo ako opposition. Leo tumeona ameenda, jana tuliona Orengo alikuwa State House na president. Sasa declare tu position, atuambie pale amesimama. Kama ako two term, tutafikiria maneno yake, labda tumrudishe tena kwa ile upendo tulikuwa nao kwa baba, na tutashirikiana pamoja, na ni maendeleo ndio tunaambia Orengo tunataka. Hatutaki siasa, hatutaki maneno ya watu kwenda ku dance kwa inda na mnatokea kwa TikTok. Tunataka kazi. Wachana na maneno ya kufuata jawa, fanya kazi. Kama uwezi, Gumbo wako hapo ametosha, Gumbo akuje asimame. Na hapa Nairobi siku zote ni Sakaja, siku zote president ni William Ruto. Sisi tunapenda watu wetu wote. Asanteni sana. Hapo wengine wanasema ati sisi si wa Siaya. Orengo, sisi, mimi ni wa Siaya, tunaweza kuona sura yangu. Mimi natoka Alego Uranga, Alego Uranga, na tunasema kuna kazi unafanya. Ile soko Rasangali wache umeshindwa kumaliza. Ukienda Siaya town, wewe uende nyumbani, utajua kuna soko ilitengenezwa kando ya penye gari zinachukuliwa. Hiyo soko umeshindwa kumaliza. Stadium umeshindwa kumaliza. Tafadhali Orengo, fanya kazi. Roundabout huwezi kuweka mzunguko ni kama tairi ya gari iko na lollipop juu, au lazima umetengeneza roundabout. Tafadhali be serious on development. Tufanyie development yenye inaonekana. Barabara ya kutoka Siaya Luanda, hii kitu tufanye collaboration with the national government tupate barabara. Tumechoka. Siaya to Luanda town is in poor condition. Ashikane na president na maendeleo itakuja. Asanteni sana, na Saturday tunawakaribisha wote kwa launching ya Chokaa, bunge la Chokaa. Viongozi watakuwa wengi. Gavana Sakaja amesema atakuwa, Mutavi atakuwa, MC Abdalla atakuwa, na pia Rais mtukufu William Ruto amesema atatuma ujumbe wake utasomwa na gavana. Yote mnakaribishwa. Asanteni.